Anasema, you have enlarged my steps under me, that my feet did not slip. My feet. Umepanua hatua zangu Bwana, ya kwamba miguu yangu haikuteleza. So nilipokuwa nakimbia, nilipokuwa napiga mbio, miguu yangu haikuteleza. That means anasema miguu yangu uliipanua, uliipatia. Nikitumia mfano wa kawaida, naweza tumia mfano wa magurudumu ya gari, ya kwamba ile magurudumu ya gari iko na mistari pale imekatwa, kuna mitaro pale kwa magurudumu ya gari ambayo huwa ni ya mshiko. Mshiko ni kushika chini, kwa Kiingereza tunasema ya kwamba inaleta traction. Inaleta traction, inafanya magurudumu iweze kushikamana vizuri na barabara. So Daudi anasema kuna kazi umefanyia miguu yangu. Amen. Kuna kazi umefanyiwa miguu yangu. So anasema umepanua, yeah, my steps that my feet did not slip. So ulipopanua hatua zangu, miguu yangu ilipata kitu kinaitwa stability. Stability. Kwa hivyo sikuweza kuanguka upande wa kushoto ama wa kulia. You can give us from the NLT version. We hear what NLT version is saying. So miguu yangu ilipata traction, ilipata stability, sikuweza kuteleza ama kuanguka. Praise the name of our Lord Jesus. Maana ujue nikiteleza, kuanguka huletwa na kuteleza. So alijua ya kwamba nikiteleza, nikianguka, number one, mbio ambayo ninapiga. Maana verse number 30, that what? 37 anasema kuna mbio alikuwa anapiga, na mbio yake ilikuwa ni ya kukimbiza maadui zake. I chased my enemies. Kwa hivyo katika hali ya chasing, running the race, kuna utelezi unaweza ingilia maisha ya mtu anapokimbiza maono yake. Utelezi ule ufanye ya kwamba hajaafikiana kwa maono yake. Bwana asifiwe. Na hiyo roho nataka wewe unaweza unaona kama ni kitu rahisi, lakini nisikiza vizuri leo. Listen to me very clearly. Inakuanga ni roho inaitwa the sleeping spirit, the slippery spirit. Roho ya utelezi imejaa kwa watu. Katika Biblia unakuta ya kwamba mtu aliyekuwa anapiga mbio fulani mara moja ameteleza, na alipoteleza akaanguka chini, akawa sasa mbio yake imeishia wapi? Imeishia pale. Praise the name of our Lord Jesus. Inaweza leta hasara, inaweza leta vituko, na nitasema maeneo fulani ambayo wakati mwingine huwa inaingiliwa na roho hii ya utelezi. Unaposoma Psalms 17 and verse number 5, anasema Bwana, shikilia hatua zangu ili Bwana nisije nikateleza. That is Psalm 17 and verse number 5. My steps have stayed on your path. I have not wavered from following you. Give us KJV version. King James Version, KJV version inasema that it is the responsibility of the Lord to hold my steps. Yes, anasema hold my goings in thy path, that my footsteps slip not. Hold my goings. Shikilia mwenendo wangu Bwana. Amen. Goings inamaanisha mwenendo, safari, area zangu zote. Bwana, shikilia area zangu zote katika njia yangu, ili miguu yangu isije ikateleza. Maana katika kuteleza kuna hasara, katika kuteleza kuna kukwama. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Katika kuteleza kuna kuchelewa na hatima. Gari ikiingia kwa matope ianze kuteleza, kama mlikuwa mnaingojea saa 3, itafika saa 8.
Utelezi huleta mambo kadhaa. Jambo la kwanza, utelezi hufanya maisha yako icheleweshwe. Roho ya utelezi hukuchelewesha. Bwana asifiwe. Unakuta ya kwamba mahali ulistahili kufika saa 8 umefika saa 11. Maana utelezi huwa inakukwamisha mahali pamoja. Hiyo ni jambo la kwanza. Utelezi huchelewesha. Jambo la pili, utelezi huua maono. Unaweza kuteleza ukaanguka, ukashindwa kuendelea na safari, ukavunjika. Nitakuonyesha kwenye Biblia hasara ya utelezi. Unaweza kuteleza, ukishateleza basi ukakuta ya kwamba mahali ulikuwa uende umerudi nyumbani. Ulikuwa unaenda, ulikuwa umeenda Kiatho, umevaa nguo zako very smart, alafu kuna matope kumenyesha, alafu ndiye huyo kwa matope. Gari ya Kiatho ilikuwa inakugojea pale, gari ya sherehe, lakini sasa wewe itabidi urudi nyumbani ukabadilisha manguo. Siku hiyo sherehe uliyokuwa unaenda inafika mwisho. Inafika mwisho. Ama hujawahi kuona hivyo? Unaona mtu alingeta nthi? Ushaona mtu ameanguka kwa matope na alikuwa anaenda sherehe na gari inangojea pale? Hiyo inakatisha hatima. Why? Ukiangalia kitabu cha Psalms, so many scriptures, zaidi ya scriptures 20, Daudi ameongea hiyo, Bwana niondolee roho ya utelezi, miguu yangu isiteleze. Wewe unafikiria ni kawaida, lakini alikuwa anaelewa kuna roho inaitwa roho ya utelezi, ambayo hiyo roho ikiingilia maisha yako, hatima yako inacheleweshwa ama hatima yako inakatika. Nishaona gari imeteleza kwa matope ikavunja ngia. Imekwama kwa matope, inateleza kwa matope, dereva anang'ang'ana nayo, hii, mwishowe iliharibu crash. Crash imechomeka. Hiyo gari hapo ni gharama, ni hasara sababu ya roho ya utelezi. Bwana Yesu asifiwe. That's why Daudi anasema, hold my goings in thy paths. Shikilia Bwana mwenendo wangu katika njia zako, ili miguu yangu isije ikateleza. Sema amen. Na unaweza kuteleza kwa maeneo tofauti. Unaweza kuteleza kwa maisha. Unaweza kuteleza kwa njia zozote zile ambazo pengine uko nazo. Praise the name of our Lord Jesus Christ. There may be, you may have, unaweza kuwa slippery kwenye maeneo yako ya kifedha. I have seen people ambao roho ya utelezi, hebu niseme hivi, roho hiyo ya utelezi inaweza kukupiga kwa maeneo fulani. Ni Kristo peke yake na uweza wake anaweza kukusaidia kushinda hiyo roho. Hallelujah. Kristo na nguvu zake, nitakuonyesha mahali Bible inaonyesha Kristo alishinda hiyo roho katika maisha ya mtu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni Kristo peke yake na nguvu zake akupatie uweza. Mimi nishaona watu wengi sana wakiniambia, mchungaji, niko na kazi mzuri, napata pesa mingi, lakini mimi sijuangi hizo pesa zinaishanga aje. Sielewangu vile zinaishanga. Hivi hivi hivi, hata siwezi kukusimamisha kitu ambacho hizo pesa zimefanya. Ni roho ya utelezi. Ni kwamba pesa zikiingia kwa mifuko yako zinateleza. Zinakuwa, your hands are too slippery kushika pesa. Pesa zikija zinakuwa slippery kwa mikono yako. Sijui kama ushawahi jaribu kushika sabuni vizuri. Sabuni ikiwa na maji mengi, sabuni iweke maji mingi, alafu jaribu kuikumbatia hivi. Unaona vile huwa inafanya nini? Inateleza, inaruka kwa mikono. Kuna watu wengine kwa mikono yao iko na hiyo roho ya utelezi. Akijaribu kushika pesa inaruka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haiwezi. Maana roho ya utelezi ni kusema ya kwamba you cannot hold ground. Yaani utiomba kulika Kwi mantu jamwe ugwe utiumba kurika. You cannot be stable. You don't have traction. Hauna wewe na ardhi, wewe hauna mshikamano. Ni kama uendeshe gari ambayo taya yake haina ile mistari, mitaro imeisha, iko flat. Hiyo kagari kanakuanga kabaya. Kunako nilikuanga nako kanamaliza taya. Taya inakuwa imeisha kabisa, alafu iko flat kama pasi. My friend, hiyo gari kukuangusha ni dakika moja. Kwanza wacha kunyeshe. Unaenda ukanyaga brake, ati umeona bump pale. Unasikia kii, kameenda tu na umekanyaga brake yote. Kanaenda tu, ndio hako, kanaenda tu. Unajaribu kukanyaga brake mpaka na kichwa. Kanaenda tu. Unajisikia juu ya bump. Pa! Maana hakuna traction. Taya imeisha, iko flat. Bwana asifiwe. Kuna watu wengine hiyo roho ya utelezi ikiingilia maisha yako, unakuta umeshika pesa ndizo hizi kwa mkono. Haya, zinaenda tu. Unasema nitanunua sijui nguo. Haya, zinaenda tu. Haujanunua nguo. Unasema nitanunua ng'ombe. Haya, zinaenda tu. Unasema haya, nitanunua simu. Zinaenda tu. Zinaenda, unajaribu kuzishika. Unakuta hakuna kitu. Inaitwa roho ya utelezi. Na hata Mungu aliwaambia kwenye Biblia, Bwana asifiwe. Aliwaambia wakati walikuwa wanasema hawatamtumikia Mungu, kitabu cha Hagai. I think it is Haggai chapter 1 when they said they will not, walikuwa wanasema si wakati wa kumjengea Mungu. Naye Mungu akasema what I will do in Haggai, hebu give us Haggai 1, either verse number 5, 6. Haggai 1 verse 6. Anaongea kuhusu hiyo roho ya utelezi. Yes, anasema, you have sown much and bring in little. You eat but you have not enough. You drink, you are not filled with drink. You clothe, but there is none warm. And he that earneth wages, earneth wages and put into a bag with holes. Hebu tupatie na Kiswahili. Ningependa sasa ukiangalia mstari wa mwisho inaonyesha kuna utelezi. Yani there is no hold. There is no what you call the retaining ability. Anasema ukiwa napanda, anasema mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamtosheki na vinywaji, mnajivika nguo lakini hampati joto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Mfuko uliotoboka toboka ni roho ya utelezi. Bwana asifiwe. Unaweka pesa lakini mfuko umefanya nini? Umetoboka toboka. Unakuta hujanunua hata kiatu. Unakuta mzee amepewa bonus. Kimuuliza hiyo bonus imeenda wapi hajui. Bwana asifiwe. I have seen, and let me tell you, it is a spirit. It is a demon, ni roho ambayo wakati mwingine inavamia, inaharibu your management ability. Inaharibu ya management ability. Yani unakuta mtu ya kwamba hana management ability, hana uwezo wa kumanage. Praise the name of our Lord Jesus. Hana uwezo wa kumanage. Inaisha, hawezi kusimamisha aseme nimefanya hivi ama nikafanya kile ama nikafanya hiki. Anasema nanyi mifuko yenu imetoboka toboka. Unashika pesa but it cannot hold ground. Hawezi simamisha ukasema ile pesa yote nimepata mwaka huu mimi nimenunua ile kaguo mwaka huu wote. Ile pesa nimepata mwaka huu mimi nimenunua ile kasimu, mimi nimefanya kitu fulani, nimesomesha mtoto. Bwana asifiwe. Inaitwa roho ya utelezi. There is no hold. You cannot hold water. Ni kama kwenda kuchota maji na basket. Unachota maji na basket unapeleka nyumbani. Kuna zile story tulikuwa tunasoma za Kaka Sungura na wengine kitambo tukiwa shule. Anapewa kikapu cha kuchota maji lakini kimepasuka pasuka.
Ili wanashindana mashindano ya kuchota maji, lakini mwenzake amepewa kikapu ambacho kinatobo, anachota akikimbia, kabla afika kwa finishing line anaona maji imeisha, hey, anarudia ingine. Inaitwa roho ya utelezi. There are things in life, there are spirits in life ambazo zina affect maisha ya wengi. Unakuta wao wenyewe ni slippery, vitu zao ni slippery. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta wanakutana na watu slippery, na nitaongea hiyo kwa ibada ya pili kwa kindani. Bwana asifiwe. In part number 2 nitaongea kuhusu kitu ambacho kinaitwa the same message, but hiyo roho ya utelezi huleta kitu ambacho kinaitwa anticlimax spirit, yani roho wa kutomalizia, kutomalizia. Bwana asifiwe. Unakuta ya kwamba kwa sababu umeteleza sana, mwaka nenda mwaka rudi, you have been skidding, you have been sliding all through. There are so many things you have not been able to achieve in life, even in the ministry. Nimeongea mambo ya pesa. Bwana Yesu asifiwe. Mifuko iliyotoboka toboka. Ningependa tukemee hiyo roho siku hii ya leo. Bwana asifiwe. Tukemee hiyo roho siku ya leo kwa jina la Yesu. Na wewe mwenyewe uwe disconnected na hiyo roho isije ikakuaffect, upate liberation na ukombozi kinyume na hiyo roho, in the mighty name of our Lord Jesus. Kwa sababu hiyo roho kile ambacho hufanya huwa inagandamiza hatima yako. Unakuta ya kwamba hatima yako haijaweza kuwafikiana. You have a vision, uko na dream, but your path is slippery. You want to run, but you are sliding. You want to pursue your vision, but your path is slippery. Mwaka unaisha, unauliza ni nini hii? Mwingine unaisha, unauliza ni nini hii? Haleluya. Tumekataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, hiyo roho haina misingi kwa maisha yetu. In the mighty name of Jesus Christ. Haleluya. Pesa zako ukizipata, nasema leo hii kwa jina la Yesu, wacha ziwe na mshiko, ziwe na traction, zinaweza fanya kitu kinachoonekana in the mighty name of our Lord Jesus. Bwana asifiwe. Kuna wengine ambao hawana traction, hawana mshiko wa kazi, hawana mshiko wa kazi, hawana mshiko wa biashara. Mikono yao imejawa utelezi. Akishika biashara mikono yake njara chiawe itiomba kulikia biashara ĩrĩa no ketenderatu ikauma njarene. Bwana asifiwe. Yes, mikono yao haina mshiko. Ameshika. Kuna watu wameanzisha biashara kama 10. Praise the name of our Lord Jesus. Hallelujah. Yes, biashara kama 10. Ameanzisha hii, ikaenda, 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 ndio hiyo ikaanza kuteleza, kuteleza, ikamponyoka. Akaanzisha ingine, ikaanza kuteleza, ikaanza kuteleza. Leo hii kwa jina la Yesu Kristo tunakemea hiyo roho ya kuteleza. Hakuna kazi utakayopata ama jamii yako ipate itakayoteleza in the mighty name of Jesus Christ. Lazima tusimame tukiri hiyo, atuseme kwa jina la Yesu Kristo kutakuwa na traction. Daudi anasema miguu yangu Bwana ipanue, ipatie stability, ipatie makanyangio mazuri ambayo nikishika hii biashara it is stable, haiwezi kunitelezea, haiwezi kunitoka. Taongea mambo ya kidani. Bwana asifiwe. Haleluya. So anasema Bwana nihurumie. So anasema upendo wa Baba, nataka nianza kuingia kwa solution. Upendo wa Baba ndiyo ambayo hutuondolea hii roho ya utelezi, the love of God, the love of God. Amen. Can you give up Psalms 94 verse 17?
The love of God. Semeni the love of God. The love of God, upendo wa Baba ndio hutusaidia, inatupatia grip, inatupatia kutushika. Psalm 94 verse, give us verse 17. Give us verse 17, nasema, unless the Lord had been my help, my soul had almost dwelt in silence. Verse number 18. Anasema, when I said, my foot slippeth, thy mercy, O Lord, helped me up. Give us KJV version in that verse 18. Wakati niliposema miguu yangu inateleza, Bwana, ni nini linisaidia? Bwana asifiwe. Anasema, hiyo ni KJV, NIV version. Anasema, KJV inasema thy mercy. There is a version that says thy love. Zote ni inaenda vizuri, but I want us to, yes, that is NIV version. When I said my foot is slipping, your unfailing love, Lord, supported me. Hallelujah. Nilipoangalia nikalia nikasema mguu wangu wateleza. Sijui kama Kiswahili imeweka hivyo ama imeweka na version ya KJV ama version ya NIV. Anasema niliposema mguu wangu unateleza, nilipoomba, nilipolia, nikasema mguu wangu wateleza, Bwana, fadhili zako zilinishikilia. Hallelujah. A different Swahili version. Bwana, upendo wako na fadhili zako, hallelujah, amen, zilinitegemeza. Unajua hakuwezi kuwa na fadhili bila upendo. So I want you to see here. Nataka uone hapa. Daudi anasema nilipolia ya kwamba ninateleza, praise the name of our Lord Jesus, upendo wako Bwana ndiyo ulinisaidia kuwa na grip nisiteleze nikaanguka. The love of our Lord Jesus Christ ndiyo hutushindania kwa roho wa utelezi, ili tusije tukazama kwenye shimo ambalo utelezi unaweza kutuingiza. Haleluya. Kwa sababu nimesema ya kwamba kuna pesa zinaweza kuwa slippery, jobs zinaweza kuwa slippery. Taangalia kwa kindani masaa hayo mengine several things ambazo zinaweza kuwa slippery, hata baraka zinaweza kuwa slippery. Bwana asifiwe. Lakini yeye anasema ya kwamba your love, sema your love, your mercy, upendo wa Mungu. Let me say, one of the things ambayo upendo hufanya, upendo hupeana, grip. Upendo hufanya kuwe na kushika. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Ukipenda mtu unamshika yule mtu. Ukipenda mtu unamkumbatia yule mtu. So upendo huu wa Mungu anasema is unfailing love. Ni upendo ambao hauna unfailing, ni kusema ni unconditional. Ni upendo ambao hauna mipaka. Hebu nikwambie siku hii ya leo, Mungu ni mwaminifu wa kutuondolea roho wa utelezi. Wakati mwingine, hata wakati mwingine hatumwamini, hata wakati mwingine watu wengine hawamwamini, lakini kwa upendo wake anasema no, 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 no. Wacha upendo wangu ushikilie huyu asiteleze, ushikilie kile ambacho huyu anafanya kisiteleze, kisimtoke, kisimponyoke. Watu wameponyokwa, nimekwambia watu wameponyokwa na pesa na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema nilipolia, when I cried and said my foot is slipping. Kwa hivyo alikuwa ameanza kuona utelezi kwa miguu yake. Utelezi, utelezi. Kaanza kuona mimi vile ninaenda hapo, ninaona mimi vile jamii yangu inaenda, vile pesa zangu zinaenda, hakuna kitu nitawahi save, sitawahi jisaidia, pesa ni kuteleza kwa maisha yangu, kazi. Unajua kuna watu kwa kazi zao wameteleza, hata leo hii akiitiwa kazi anakuanga tu Ako 50%. Okay, nimeitwa tu lakini anything can happen. Najua tu hii kazi siko hapa permanent. Ninaweza ipoteza tu. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wanapata biashara na akiona customer amekuja, sababu ya vile customer wamekuwa wakiteleza, they slide away, they slip away. Wanakuja, you cannot be able to maintain the customers. Praise the name of our Lord Jesus. Naombea wale mko na biashara kwa jina la Yesu Kristo. Can you maintain customers in Jesus' name? Customers wenyu wasiteleze wakapotea in Jesus' mighty name. Sema amen. Sema amen. In the name of Jesus Christ. Some customers are very slippery. Anakuja siku moja, siku ya pili anaenda hapo kwa barabara, anaambiwa na huyo mtu anauzanga si mzuri. Ni roho ya utelezi. They are very slippery. Unamwambia hey, fulani fulani, hey, si namna gani? Zile vitu nimeleta, zile vitu ulikuwa unataka nimezileta, si ukuje? Niwacha nione kama nitakuja. They are very slippery. Mimi nakuombea kwa jina la Yesu Kristo, kwa biashara yako kuwe na traction, kuwe na grip. Upendo wa Mungu uingilie hiyo biashara. Upendo wa Mungu uingilie hiyo ambayo unafanya. Customer akikuja pale asiteleze akatoka. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Inua mkono sema nimepokea kwa jina la Yesu. Anasema your unfailing love. Your unfailing love. Because upendo huu wa Mungu ukija juu yako, Bwana asifiwe. Akikukumbatia namna hii na akupende, hata uende kwa matope, yeye ndiye amekanyanga chini, wewe ndiye ameshikilia. Mambo yako haiwezi kuteleza. Kristo amekushikilia. Hallelujah. So hata kuwe na utelezi, wewe bado umeshikiliwa na upendo huu wake. The unfailing love. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Na hiyo roho inavunjika. That's why anasema in the book of Romans 8, anauliza, what can separate us from the love of God? Hallelujah. Ni nini inaweza kututenganisha na upendo wa? Ni nini? Romans 8:35. Who shall separate us from the love of Christ? So huu upendo wake ukitushikilia huwa unatupatia grip. Miguu yetu inakuwa stable. Unakuta vitu zilizokuwa zinateleza hazitelezi tena. Maisha yako iliyokuwa inateleza haitelezi tena, maana kuna grip. Upendo huleta contact. Kuna ile glue inaitwa contact glue ambayo upendo huleta. Upendo wa Mungu huleta hiyo contact glue. Bwana asifiwe. Ya kwamba Mungu, upendo wa Kristo, anasema upendo huu wa Kristo ukitushika basi hatuwezi kutenganishwa. Na Daudi anasema huu upendo umenisaidia nisiteleze. Amen. Nimekuwa nikiteleza, nimekwama. So anasema vitu vingi, anasema ni tribulation, ni fadhaa, ni shida, ni mateso, ni njaa, ni uchi, ni upanga. Anasema hakuna chochote, maana upendo wake huu umekushikamanisha, umestabilize maisha yako. Praise the name of our Lord Jesus Christ. And I want to pray and declare today in the name of our Lord Jesus Christ that roho ya utelezi haitaingilia miguu yako. Bwana Kristo, upendo wake utakushikamanisha ya kwamba hata wewe mwenyewe hauwezi kuteleza. Amen. There are people, even I have come to learn, there are members of the church who are very slippery. Wako na roho ya utelezi. Kuna washirika, waumini wa kanisa wako na hiyo roho ya utelezi. Very slippery. Very slippery members. Very slippery leaders. Bwana asifiwe. Yaani kiongozi hauwezi kumweka hapo asimamie mambo ya kanisa, ataponyoka tu. Very slippery.
Ni kama ile sabuni iko na maji, maji, maji. Kuna mshirika ambaye ni very slippery in churches. Utakuta mtu ameenda kanisa 8 na ya 8 ndiyo hii. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ya 8 ndiyo hii sasa, na ameanza kuangalia angalia, kufanya window shopping. Ni gani ingine ya 9 ataenda? Uko na roho ya utelezi. Mungu akukomboe. Haleluya. Ako hapa amekuwa kanisa 7, hii ni ya 8 na bado ameanza kufanya window shopping. Nile kwa kutikia. Nasikia kama kuna mnabii amekuja ngambo hii. Ameanza kufanya window shopping, aangalie. You are a slippery believer. Bwana asifiwe. Hiyo roho ikuondoke kwa jina la Yesu Kristo. Uwe kwamba uende mahali ambapo unajua hatima yako, Mungu amekuconnect na hatima yako ya neno la Bwana. Mahali you can grow and be fed spiritually. Mahali unaweza kuwa a believer and a member ambaye atatumika. Wengine wanakuwa very slippery. Ukimkemea kidogo tu hivi, nilikemewa. Nilikemewa, wacha. Sasa unafikiri kuna mahali hautakemewa? Hata ukienda kwa shetani. Bwana asifiwe. Do you think kuna mahali hutakemewa? Show me where. Very slippery members. Hata kwa Mungu. Yesu Kristo alimwangalia Peter, akamwambia Peter, rudi nyuma yangu shetani. Come behind me Satan. Na nikikuita shetani leo hii, Bwana asifiwe. Kwambia wewe fulani, kuja nyuma yangu, wewe ni pepo kwa hii kanisa. Wewe ni shetani kwa hii kanisa. Huyo mtu utamusikia kwa radio. Hey, pastor, hey. We have very slippery believers and members. Very slippery. You cannot correct them. Huwezi kuwa correct. Huwezi mwambia wacha hii. Hii ni mbaya. Huwezi mwambia wacha hii. Huwezi mwambia wacha kuongea hivyo. Very slippery. Sijui hata pastor ananiona. Pastor anakuonea kuonea kupeleka wapi? Bwana asifiwe. Anataka akusaidie ili miguu yako ikolee. Miguu yako isimame iwe na stability. Kama Mungu amekuleta hii kanisa, wacha iwe ndio ya mwisho. Bwana asifiwe. Wale ambao mnafanya window shopping saa hizi kuangalia ni gani ingine window shopping, wacha hii Mungu amekuleta iwe ndio imebeba hatima yako. In Jesus mighty name. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Very slippery. Very slippery believers. Unajaribu kumshika, hey, unajaribu kumbembeleza, hey, ndugu yangu, hey, tunakuombea, hey, hata lakini ndiye huyo, hey, pi! Anaponyoka. Kama ile sabuni ya ushidi. Ni ya ushidi ama ni gani ile inakuanga? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Naomba upendo wa Bwana ukupatie. Inaitangwa aje kwa Kiswahili? Inaitangwa ile banobano. Kihibrania tunaitanga banobano. Kwa lugha ya Kihibrania tunaitanga banobano. Banobano ni zile zinakuwa kwa taya. Sijui mnaitangaje kwa lugha ya huku. Hii ile vitu inakuwa kwa tairi. Mnaitanga aje na Kimeru? Kwa Kikuyu tunaitanga banobano. Babu mchita atia? Eh? Tairi ina miguru area. E tairi ni. Hiyo miguru, hiyo mitaro kwa tairi ya kushika. Bwana asifiwe. Si Mungu akupatie hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Si upendo wake ukupatie hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Ya kwamba wewe usiwe ni mtu wa kuteleza. Tunajaribu kukushikilia, kukuombea, lakini ni kama hiyo sabuni, eh? Tunajaribu, you are very slippery. Umeruka, tunakusikia Jehovah Witness, tunakusikia umeenda EAPC, tunakusikia umeenda Holy Ghost Fire, tunakusikia umeenda hii ingine, sasa umerudi tena, tumekusikia umeenda tena. Very slippery. Bwana asifiwe. Na kuombea Mungu akusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Na kuombea Mungu akusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Roho ya utelezi kuondokee in the mighty name of Jesus Christ.
Haleluya. Ukisoma the book of John chapter 4, upendo wa Yesu ulimuondolea huyu mwanamke roho ya utelezi. John chapter 4 inasema Yesu akaenda pale kwa kisima. Can you maybe check for us John chapter 4? Inaongea kuhusu a lady ambaye alienda kwa kisima. Yesu ako pale kwa kisima. Ukisoma John chapter 4 from verse number wakati mwanamke alimwambia Yesu verse 11 ya kwamba hatuna kitu ya kuchota maji bra bra bra. Can you go to verse 15? Go to verse 15. John 4:15 uone. Anasema, the woman said unto him, Sir, give me this water that I thirst not, neither come hither to draw. Penda Kiswahili. Mwanamke huyu alimwambia Yesu, nipe haya maji ili nisione kiu tena. Yule mwanamke akamwambia Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka. Yeye hakuwa anajua ni maji ya kiroho. Alikuwa anafikiri ni maji ya kisima ya mto ya kawaida. Lakini Yesu anampatia maji ambayo itamuondolea utelezi katika maisha yake. Itamuondolea roho ambayo imemkalia katika maisha yake. Hebu angalia verse number 16. Let me say this very critically. Hii nitaongea na nitaongea pia kwa the next part B ya this version nitaweka hiyo ikiwa inapita. Yesu akamwambia, nenda kamuita mumeo uje naye hapa. Enda ukafanya nini? Ukamuita mumeo uje naye hapa ili nikupe maji haya. Basi verse 17 akasema, mwanamke akajibu ya kwamba we go quickly. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Amen. Yule mwanamke akasema namna gani? Sina mume. Ni kweli hakuwa na mume? Bwana asifiwe. Rudi nyuma kidogo, usikimbie. Wacha kuruka mbele ya ndarama. Verse 17. Yule mwanamke akamwambia, sina mume. But is it the truth? Is it the reality ya kwamba hakuwa na mume? Yesu akamwambia, umesema vema. Umesema vema. NIV inasemaje? There is a word I'm looking for. Umesema vema. I want to bring a contrast here. You are right. You are right when you say you have no husband. You have no husband. So, kuna kitu katika maisha ya huyu mwanamke ambayo Yesu ameona. Na ndio maana amemwambia, enda uniletee mume wako. Lakini huyu maisha huyu mwanamke ilikuwa na utelezi wa ndoa, utelezi wa kuweka familia. Hangeweza kuweka familia, hangeweza kuweka mwanaume. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu the Bible does not call her a prostitute. Biblia haijamuita kahaba. Tunaelewana? Lakini inamuita mwanamke Msamaria. So go back now, go to verse 18. Go back to verse 18. Yesu anamwambia that the fact is you have had 5 husbands, not 5 men. There's a difference between 5 men and 5 husbands. Mnaona hivyo? You have had 5 husbands. So husband ni kusema walikuwa wamemuoa. Kama angesema you have had 5 men, basi hiyo tungesema ni roho ya ukahaba. Maana men yeye hakuwa accountable kwa men. Anaweza lala na kila mtu. Lakini Yesu anasema you have had 5 husbands. Husbands ni watu waliokuoa. Wangapi? Hallelujah. Unanielewa?
So akaolewa na mmoja, tumpatie jina Raymond, ile majina haiko hapa. Akaolewa na wa kwanza anaitwa Raymond. Raymond akaja, wakakaa na yeye, lakini mwanamke huyu wamejaribu kukaa na Raymond, wamejaribu, ndiye huyo Raymond, anajaribu kumpikia vizuri, anajaribu sijui nini nini. Raymond anaanza kuponyoka, ndiye huyo, ndiye huyo, pa. Hey, anasema hapa jameni, si kuzuri. Anatafuta wa pili, tumuite nani? Bartholomew. Haleluya. Akapata wa pili, husband. Husband ni mtu aliyekuoa. Tunaelewana? Akapata wa pili, Bartholomew. Bartholomew ndiye huyo, hey, shopping, hey, sijui nini. Bartholomew ndiye huyo, hey, ndiye huyo, ndiye huyo, picnic wapi wapi, hey, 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 hey. Kufunga macho, kufungua macho, keke. Kaetire. Wangapi? Ametereza, ameponyoka. Hey, mwanamke amejiita mkutano sasa, anasema hey, namna gani? Wacha nitafute njia. Ametafuta mwingine. Wangapi? Watatu. Huyo naye tumuite jina gani? Nipeni jina sasa. Watatu tumuite nani? Tumuite Nebukadneza. Ili usiseme tunaongea mambo yako. Kuna mtu anaitwa Nebukadneza hapa? Ndiye huyo watatu. Hey, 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 hey. Amepelekwa hapa, ndiye huyo amemuoa husband. Elewa ni husband. Ni husband. Husband ni mtu ambaye amemuoa, wanaishi na yeye, si mpita njia. Amekaa ndiye huyo, ndiye huyo, wamekaa, ndiye huyo the husband. Watatu ndiye huyo. Ni vile Bible haijasema kama walikuwa na zana wao ama hakuwa na zana wao. Bible hapo haijaongea kama ako na watoto ama hana watoto wa hawa watu watano. The Bible is silent there, so we don't know. We don't know. Lakini huyu mwanaume watatu amekuja naye, ndiye huyo ameponyoka, ndiye huyo, ndiye huyo. Hey, anajaribu kumshika mashati, ndiye huyo, ndiye huyo. Bwana asifiwe. Anajaribu kumkorogea, ndiye huyo amejaribu, ndiye huyo, mwezi, miezi miwili, mwaka, ndiye huyo. Hey, hey, ugeta ito, ugeta, ugeta, akaona kagoti. Fu! Watatu ndiye huyo ameenda. Naitwa roho ya utelezi na kufanya mambo iponyoke. Hakuna grip, hawezi kushika. Kuna jamii ziko hivyo. Bwana asifiwe. Kama wewe umekuwa na mmoja ama umekuwa na wapili, raundi hii tafadhali Mungu atusaidie. Bwana asifiwe sana. Mungu akusaidie. Bwana asifiwe. Hallelujah. There is something I'm saying. Kuna familia ambazo watu wameishi maisha hayo. I've seen families. Wamejaribu ku maintain family, imeshindikana. It is a spirit, ni roho. Ninawaambieni ni roho na lazima tuikatae kwa jina la Yesu Kristo. So mwanamke anapokuja Yesu anamwambia sasa umekuwa na watano. Na bado hata huyu mwingine uko naye wa sita, bado huyo sio wako, bado huyo anaelekea kukuponyoka tu, anaelekea kukuponyoka. Oh, hallelujah. Kama uko naye sema wangu hata niponyoka kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaambia things that are real, things that are true. Kuna roho ya utelezi kwenye familia inaingianga. Mme na mke hawawezi kaa. Wakikaa kidogo roho inawapiga. Ndio huyo unasikia wameachana. Ndio huyo. Maybe anachukua mwingine. Akichukua mwingine bado wanang'ang'ana, wanang'ang'ana, wanang'ang'ana. Unasikia? Bwana asifiwe. Hallelujah. I want to pray for you that your family will be stable in the name of Christ Jesus. Praise the name of our Lord Jesus Christ. The Bible says that family was very unstable. Very unstable. Mpaka Yesu alipokuja akamwambia mwanamke, Mimi ndiye nimekuja na maji ya uzima. Haya maji ukinywa, hiyo kiu, hiyo sliding spirit, hiyo mambo yote hautaiona tena. In the name of our Lord Jesus Christ. Go to the next verse. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ninapoongea hivi, I know what I'm saying. Hiyo roho imeingilia familia, imekosesha stability katika maisha ya familia. Sio familia moja. Usikae hapo useme naongea mambo ya familia yako sababu najua mambo ya familia yako. Ndio ninajua, lakini imemaliza familia nyingi, utelezi wa kijamii. Hakuna. Sir, the woman said, I can see that you are a prophet. Hakuna stability ya familia. Kuna utelezi mwingi shetani ameachilia kwenye familia. Kuna mahusiano hata wale ambao pengine vijana hawajaoa na hawajaoleka. Unakuta kijana bado hiyo roho ya utelezi iko. Kijana amefika umri na miaka ya kuoa ama kuoleka, but nobody is there. Huyo anakuja wiki mbili anakaa, mwingine wiki tatu, mwingine miezi mbili, ndiye huyo ameponyoka, mwingine. So that and becomes a lifestyle. Bwana asifiwe. Sijui kama nyinyi mmeona hivyo. Hey, achani kujifanya malaika. Don't pretend to be angels. Hallelujah. Don't pretend to be angels. Ati jamii yangu haina utelezi. Hiyo maji maji ya utelezi, hiyo ndio tunasimamisha leo in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Kuwa na traction. Miguu yako iweze kusimama kwa ile familia. Bwanako asimame, mke wako asimame kwa hiyo jamii. Hallelujah. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Ya kwamba kusiwe na instability bali kuwe na stability. Niliwaambia roho wa utelezi huleta instability, instability. Lakini huyu roho kwa jina la Yesu Kristo, Yesu alipokuja pale alikomboa maisha ya huyu mwanamke. Na huyu mwanamke hakuna mahali pengine ameenda akatafuta mwanaume wa 7 na wa 8 na wa 9. Hakuna. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Maana Yesu Kristo kwa upendo wake alikuja akampenda na akavunja hiyo laana ya utelezi katika maisha yake. Praise the name of our Lord Jesus Christ. I pray today in the name of our Lord Jesus Christ ya kwamba roho ya utelezi haitakuwa kwa maisha yetu in the name of our Lord Jesus Christ. Kwa maeneo yoyote ile, hiyo roho ambayo hufanya maono isiafikiane, maono isikamilike, hiyo roho ambayo hufanya mpango wa Mungu usiweze kuwa fulfilled, tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema, nakataa utelezi kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa utelezi wa kifedha kwa jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako. Sema, nakataa utelezi wa kifedha. Nakataa utelezi wa kikazi. Yes. In the name of Jesus Christ. Nakataa utelezi wa kishetani. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. I am praying for your hands and I'm praying for your feet in the mighty name. Kwa ibada ya pili nitaongea sana sana kuhusu mikono ya utelezi. Mikono ya utelezi. Mikono ya utelezi. Kuna spirit inakaanga, inakujanga, inavamia mikono ya watu. Unakuta huyo mtu anything anashika, it's like cancerous. Ni kama iko na cancer mikono yake. Haikiwezi faulu. Haiwezi faulu. Haiwezi faulu. May God help us to see the fruit. Tuone matunda ya mikono yetu in Jesus' mighty name. Hallelujah. Haya mambo ninawaambia ni spiritual things. Nitawaambia mambo, kuna hata uongozi. Uongozi unaweza kukuteleza. Bwana asifiwe. Areas of life ambayo hiyo roho huvamia. Unang'ang'ana na jambo fulani lakini halina grip. Hauwezi kushika, inaponyoka tu. Inaponyoka tu. Teleza inaenda.
Simama kwa miguu yako. I want to pray for your hands and your legs. Anasema, give us Psalm 17 verse 5. We pray with this. Or give us Psalms 94 verse 18. Psalms 94. Anasema that because of your unfailing love, when I said my foot is slipping, your unfailing love, Lord, supported me. Tusome pamoja Psalms 90, 4 verse 18. When I said my foot is slipping, your unfailing love, Lord, supported me. Niliposema mguu wangu Bwana naona unateleza, upendo wako ulinishikilia. Upendo wako ulinishikilia. Nasema kwa jina la Yesu Kristo siku hii ya leo, kuna mambo ambayo upendo wa Mungu utatushikilia. Kuna mambo inayoteleza mikononi mwako, upendo wa Mungu utashikilia. Upendo wa Kristo utashikilia. Kuna mambo inateleza na unaona vile unavyoenda, yale mambo inayoteleza inaelekea kuingia kwenye shimo. Anasema your unfailing love supported me. Natangaza siku hii ya leo the love of Christ, upendo wa Kristo. Nisikize kanisa la Bwana, listen to me very carefully. Chochote ambacho umekuwa ukiona kinateleza kwa maisha yako, upendo huu wa Kristo utashikilia. In life, in family, in ministry, the love of Christ. Kama umekuwa unaona pesa zinaponyoka, hazina msimamo, hazina udhabiti, listen to me very carefully. Listen to me very carefully. Kuna mtu ninanenea, kuna mambo haitakuponyoka tena kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu ya upendo wa Kristo. Nasema kuna mtu, kuna mambo haitakuponyoka tena in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Because the love of Christ is our solution. Na asubuhi ya leo tuko na upendo wake ambao upendo huo unapeana grip, unapeana ile magnetic energy. In the mighty name of Jesus Christ. Wengine wetu utaanza kuona pesa zako zikifanya kitu kinaonekana. Utaona pesa zako zikifanya kitu kinaonekana baada ya hili neno, in the name of our Lord Jesus Christ. Inua mikono yako. Nakemea roho wa utelezi. Nakemea roho wa utelezi. Nanena upendo wa Kristo juu yako. Nakemea roho wa utelezi. Kama kuna mtu ako na imani, nasema kwa jina la Yesu Kristo, the slippery spirit, the slippery demon ambaye amekuwa akiiba customers wako, akiiba pesa zako, akiiba mwelekeo wako, akiiba jamii yako, that slippery spirit, in the name of our Lord Jesus Christ, achilia miguu yako, achilia miguu yako. Na kutangazia Zaburi 18 mstari wa 36 ya kwamba miguu yako imepanuliwa, imepatiwa space, haitapata kuteleza. Na kunenea kwa jina la Yesu Kristo. Sijui ninanenea nani, lakini kwa jina la Yesu Kristo kuna roho ya utelezi inaondoka. Kuna roho ya utelezi inaondoka. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nanena juu ya pesa zako in the name of our Lord Jesus. Pesa yako haitateleza. Haitateleza. Kazi yako haitateleza. Your job will not slip away. You will not slide. You will not fall. You will not lose your job. You will not lose your customers. In the name of Jesus. You will not lose your family. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. Inua hiyo mikono, pokea hii neema. Pokea hii neema. Pokea hii neema. Kila mmoja pokea hii neema. Pokea hii neema. Pokea hii neema. Pokea hii neema. In the mighty name of our Lord Jesus. Pokea hii neema. Pokea hii neema. Pokea mikono yako sasa. Kila itashika. Kila itashika.
In the book of Ecclesiastes inasema ya kwamba na kila mikono yako itapata kufanya, yes, kitafaulu. Zelabahando. Ecclesiastes chapter number 9 inasema rembagando riba zeleleba yanteraba, whatever your hand finds to do, it will prosper. Rebola mazilade lehando mashida ganda rebalalabo shikantarebo, in the mighty name of our Lord Jesus. Oh, shanda raba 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 raba. Oh, shanda raba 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 raba. Receive the might of stability. Pokea uweza, pokea uweza wa kushika. Zemagande reblena mashale laboribade rebala laboshila la yande rebona mazanda e. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. Oh, in the name of our Lord Jesus Christ. Your hands, your life. Roho ambayo husababisha kuwe na utelezi, nimeikemea, nimeikanusha kwa jina la Yesu. Kupitia upendo wa Kristo, mikono yako itashika biashara ambayo biashara hiyo itakuwa na faida. In the name of Jesus Christ. Jamii yako haitakuponyoka, watoto wako hawatakuponyoka. In the mighty name of our Lord Jesus. Na kunenea kwenye ulimwengu wa rohoni na kubariki kwenye ulimwengu wa rohoni. Kila moja inua mikono yako, kila moja inua mikono yako in the name of Jesus. Rebo shalade rimaze kayataganda, in the mighty name of our Lord Jesus, in the name of Jesus. Wengine wanapata contract, lakini zile contract zinawaponyoka. Nasema hiyo contract haitakuponyoka, haitateleza in the name of Jesus. Wengine wanapata order ya kazi fulani. I declare in the name of Jesus, hiyo order haitakuponyoka in the name of Jesus. Yes, in the mighty name of our Lord Jesus Christ. In the name of our Lord Jesus Christ. In the name of Jesus. Janda rekotala belo zila hande ribade. Oh God. Oh God. Oh God. In the mighty name of our Lord Jesus. Oh, shalelobona mazalidai. In the name of our Lord Jesus Christ.